Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma, amani, penzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunaendeleza darasa zetu kama ilivyo kawaida, ndugu zangu wapendwa watazamaji. Lakini kabla sijaendelea, nitoe shukurani za dhati kwa wale wote ambao wanasapoti na kuweza kufuatilia masomo haya ama darasa hizi kwa ukaribu kabisa. Fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Allah kulipeni kila la kheri na kufanyeni wepesi katika maisha yenu hapa duniani, lakini pia na akhira. Allahumma amin. Na wale ambao bado hawaja subscribe, insha Allah tuweze kusubscribe ili tuendelee pia kuwamiminia mambo mazuri mazuri na yenye kufurahisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ndugu zangu, ninakuleteni ayatun wahida, aya moja wa sura na sura. Kuna aya ukiitumia hiyo, lakini pia kuna sura ukizitumia tahjib wa takfulul jasad min alhasad, unakinga mwili wako na unaufunga mwili wako kutokana na hasad, kutokana na sihiri, uchawi na kutokana na mashaitani. Kuna aya ambazo ukizisoma, lakini pia na sura ukizitumia kwa utaratibu huu ambao nitakuelekeza, utakwenda kufunga mwili wako kutokana na hasad, kutokana na uchawi, kutokana na vijicho, kutokana na mashaitani. Utaufunga mwili wako vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Utauwekea kinga mwili wako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hakuna haja ya kuweka hirizi, hakuna haja ya kwenda kwa mganga. Tumia aya, tumia Qur'ani, shifaa linnas wa huda. Sasa unachotakiwa kufanya ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utasoma Fatihatul Kitab, utasoma Suratul Fatiha mara 7. Suratul Fatiha hii utasoma mara 7, lakini wakati unasoma sura hii andaa maji yako na utakuwa unasomea sura hii kwenye maji yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Yani utasomea maji hayo, maji utayasomea Suratul Fatiha mara 7. Kisha baada ya hapo, wal aya min surat Isra, utasoma aya ambayo ipo katika Suratu Isra aya nambari 45 inayosema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minun wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Aya hii utaisoma mara 170. Fa idha wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, mara 170. Utakuwa unaisomea kwenye yale maji yako uliyoyaandaa. Kadhalika utasoma Suratul Falaq wa Suratul Nas mara 77, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, utasomea pia katika maji. Lakini pia utasoma al-aya min surati Yusuf, utasoma aya katika surati Yusuf aya nambari 64 inayosema wallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Wallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Utaisoma mara 7 kadhalika kwenye maji. Na ukishamaliza zoezi lako hili, yale maji sasa utayatumia kwa kunywa asubuhi na jioni, lakini pia wataghsil ba'd kula yawm, na mengine utaoga kila siku asubuhi na jioni. Lakini katika kuoga usiogee sehemu yenye najisi, kwa sababu maji hayo yatakuwa yameingia Qur'ani ndani yake. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, huu ni ulinzi tosha, hii ni kinga tosha kutokana na sheitani, kutokana na hasad, kutokana na vijicho, kutokana na uchawi. Ni mujarabu sana. Fanya kila siku.
Basi utakuwa umeepukana na hasad, utakuwa umeepukana na uchawi, utakuwa umeepukana na mashaitani, utakuwa umeepukana na vijicho na kila aina ya shari biidhnillahi tabaraka wa taala. Chukua hiyo ndugu yangu katika imani, ifanyie kazi, lakini pia tusisahau kushare. Tusisahau kushare njia hii rahisi ya kujikinga wewe mwenyewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah tufanyie wepesi. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.